Na bodi ya kudhibiti dawa na sumu humu nchini imetangaza msako mkali wa wiki 2 dhidi ya dawa kadhaa za kikohozi kwa watoto. Naibu mkurugenzi wa bodi hiyo anayesimamia idara ya kukadiria usalama wa bidhaa, Daktari Anthony Toroitich, amesema uchunguzi utatekelezwa kuhakikisha vituo vyote vya afya na maduka ya kuuza dawa kote nchini yamesitisha uuzaji wa dawa hizo humu nchini. Alisema bodi hiyo tayari imeondoa shehena ya dawa hizo madukani. Daktari Toroitich alisema hayo wakati wa mkao wa kuhamasisha vyombo vya habari kuhusu dawa ya kikohozi aina ya pharmacovigilance katika kaunti ya Nairobi, ambapo aliwahakikishia wananchi kwamba wataendelea kukadiria na kutathmini usalama wa dawa zinazouzwa ama kusambazwa humu nchini.
Suspect is the drug, but you have to do causality assessment and rule out any other factors before you conclude that it's actually drug A that caused reaction Q or C.
Similar batch was imported in Kenya. That we are actually sampling all pediatric syrups in the country, not only Benylin, all products that are, as we speak next week, all other syrups that are used by children are going to be sampled and be taken for analysis to see whether they have that. This story of diethylene glycol is not a new story globally.